2020 tukianza, we had a small office down hapo ground floor.
Yes.
Yeah, tulichukua tu space kidogo because the idea behind kufungua Imports by Kairo na hata kuchukua page zake ilikuwa ni tumsaidie yeye, because mi kitu yenye nilikuwa natafuta tu safety ya gari zangu, mali like naweza control, na in case hata maybe niongeze stock ingine, unajua place fiti. Sa hiyo sitakudanganya, nilikuwa nimeona, nilikuwa na hiyo vision, but bado haiko like ime sink in ya kufungua kitu big. So hiyo time venye COVID ilianza, tukifungua ofisi, tuliagree like tumfungulie yeye, yeye run. Mi nilikuwa nafanya biashara zangu huko kando. So hata nilifungua ofisi na nikarudi Nyeri.
Oh, okay.
Yeah, so ofisi tukamwachia yeye na boy fulani anaitwa Anto.
Okay.
So mi na Ibra hakuna place yote tulikuwa tuko kwa management ya hiyo nini yote ya hiyo ofisi. Ni yeye tulikuwa tunafungulia showroom.
Okay, but alafu saa kuna watu watauliza Kenya, nikisikia Imports by Kairo, I just assume it's owned by Kairo.
Yeah. Yeah.
So what was the ownership thing?
So tukianza, I think account zake zilikuwa na 9000 followers na 6000, sikumbuki vizuri. But tukiwa kwa meza tu hapo akasuggest ni aje situmie tu hii jina juu tayari inajulikana na watu wameanza kuijua jua, like why don't we use this name? Na mi nikafanya due diligence yangu side yangu, na nikauliza mpaka lawyer kutumia hiyo jina because yeye anaitwa Kairo with a U, right? Hiyo ni Kairo na O.
Kairo.
Yes.
Yeah, ni Kairo. Nikiongea na lawyer on the side, nilikuwa nimeona maybe inaweza fika mahali ikuwe na issue, but immediately nika trademark hiyo Kairo ya O. Yeah. So me I thought at that time nilikuwa nafikiria like it's the only protection we need in the office and all that.
Oh. Yes.
Kitu ingine, story ya shareholding. Yeah. So mi nikakaa chini na Ibra nikamshow ni aje tukipatia Kairo salo, then hii kampuni blow up, itafika point tushindwe kumafford, tumpatie nini? Shareholding.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
And we were not greedy, by the way. We were not greedy. So tukaweigh sides, tukaona hata we still doing other things on the side, wacha tusaidie nani, tukachukua hiyo jina.
Oh, okay. Okay.
Yeah. So in fact he signed off hizo page zote. Ali sign off at ametransfer page ya Facebook, ametransfer page ya Instagram to the company, na akaingia nayo hiyo na the fact that ako anafanya marketing.
Okay. Yes.
Yeah.
So percent yake ilikuwa?
Tulikuwa 30-30, imagine.
Oh, nyote mlikuwa equal, eh?
Hatukuwa greedy, tulikuwa equal, eh?